Yaani atakaye singiziwa tu, hata ukimwona yani treni inapita alafu na yeye ameshika jiwe mkononi, nitafutie mmoja wa namna hii.
Ni mkuu wa wilaya ya Uyui mkoani Tabora ameliagiza jeshi la polisi kuwakamata na kuwachukulia hatua kali watu ambao wanahatarisha maisha ya abiria wanaosafiri kwa kuwarushia mawe, ambapo vitendo hivyo vinafanyika katika stesheni kati ya Ilolangulu na Mabama ndani ya wilaya ya Uyui.
Sasa turudi kwenye tabia ambayo wala haikuwepo. Ndugu zangu, hii ni hasara. Haujui aliyepanda humo, huenda ni Mwansasu, huenda ni kaka yako, huenda ni nani. Siku hizi wakati mwingine unasafiri hauagi. Sasa wewe unafungua nati, wewe unapiga jiwe, na huenda hilo jiwe unalopiga ndio unampiga kiongozi anayeendesha lile treni. Umebonda jicho ndio ushaangamiza abiria. Hii tabia sitaki itokee wala ijirudie. Ninawasihi, hatukuwa na hii tabia, inajitokeza. Hatari sana. Watoto wetu tuwaambie mapema.
Naye mkuu wa polisi wa kituo cha reli Tabora, Mrakibu Tasiana Kweka, amesema kwamba vitendo hivyo ni hatari kwa maisha ya wasafiri, lakini pia ni uhujumu uchumi. Hivyo amewaomba wazazi na walezi kutoa elimu kwa watoto wao ili kuacha vitendo hivyo.
Kwa kweli kesi zetu ni za uhujumu uchumi. Ikitokea mwananchi umekamatwa, umefanya matukio kama hayo, ni kesi kubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba wananchi tushirikiane, tusifanye hivyo, tutoe elimu kwa watoto wetu wasiponde mawe kwenye treni ya abiria, kwa sababu kwa kufanya hivyo si kwamba anaharibu tu treni ya abiria, isipokuwa kuna wananchi wako ndani mle ya treni. Kwa hiyo anaporusha mawe anaweza akafika akamjeruhi abiria ambaye anasafiri ndani ya treni. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu serikali yetu inatupenda sana, na ndio maana mnaona treni inasafiri kila siku.
Vitendo hivyo vinafanyika kati ya stesheni ya Ilolangulu na Mabama katika wilaya ya Uyui. Mara nyingi ni vitendo ambavyo ni kurusha mawe na kufungua nati pindi treni inaposimama, jambo ambalo linahatarisha usalama wa abiria pamoja na watu wengine. Mimi ni Salma Abdul, Uyui Media.